Chama chetu sasa hivi mahali kilipofikia, tunasimama mbele tukiwa tunajivunia, na kujivunia huku ni kwa sababu yenu nyinyi. Sasa hivi akiba zinaingia vizuri. Mwanzoni wengine hawakutuelewa, tulipoweka 50,000 wakope mara tatu, ilionekana kama tunawabagua watu, lakini lengo ilikuwa ni motisha kuhakikisha kwamba wote tunavutika kuongeza akiba. Sisi kima cha chini sasa hivi ni shilingi 20,000, lakini wenzetu wengi walio wengi kwenye hizi SACCOS za marafiki zetu kima cha chini ni shilingi 50,000. Sasa niwaombe tuone umuhimu wa kuendelea kuongeza akiba, kwa maana tujitahidi, tunaamini mambo yanaendelea kuwa mazuri katika utumishi wetu. Kwa hiyo pale tunapofanikiwa kutoka kwenye changamoto moja, tujitahidi kuongeza kiwango cha akiba ili tusaidie katika maisha yetu. Akiba ni pesa ambayo baadaye utajichukulia wewe mwenyewe. Nimezungumza hapo mwanzoni, kuna wenzetu mpaka saizi wana milioni 15 akiba. Hata akisema leo hii inatoka Elimu SACCOS na milioni 15 tayari ipo inamsubiria. Sasa sisi ambao tunaweka 20,000, utajikuta ndani ya miaka 10 ijayo bado na milioni karibia 3, 4, 5 tunazozizungumza, na muda huu umefika kustaafu. Kikokotoo kama alivyosema mlezi bado sio rafiki sana kwetu. Utajikuta unaondoka na pesa ndogo na utashindwa kuishi, utapata pressure, kisukari na mwisho wa siku tunakusahau, kitu ambacho sio kizuri sana. Tutapenda kujivunia kuona mwanachama yote wa Elimu SACCOS hata baada ya kustaafu anaendelea na wanachama wake, kwa sababu atakuwa na vyanzo makini ambavyo vinamsaidia katika uzalishaji na urejeshaji wa pesa ambazo anazichukua chamani. Lakini niwaombe tutengeneze wigo au msingi wa kukopa mikopo yetu kwa malengo. Tusikope kwa fashion, tusikope kwa sababu nionekane, tukope kwa malengo. Nini unataka kwenda kufanya? La mwisho niwaombe tena, ili tutamke hizi salamu za SACCOS vizuri, twende pamoja, suluhisho la mtaji, lakini familia yenye furaha, lazima tutimize wajibu wa kufanya marejesho. Mkutano uliopita tulikuja tukawaeleza kama bodi nini ambacho tumekifanya kwa watu ambao walikuwa wafanye marejesho. Wengine walifurahi, wengine hawakufurahia, lakini lengo ilikuwa ni kuokoa pesa ambazo ziko nje, ambazo tulikuwa hatuna uhakika wa kuzipata, kwa maana kufanya marejesho yake. Hivyo tuliwachukua wale ambao wote walikuwa ni chechefu na hawataki kurudisha pesa zetu, tukaenda kwenye mamlaka ambazo zinastahili au zinahusika kama tulivyokubaliana, ikiwepo na mwajiri na sehemu zingine. Kile ambacho mlikibariki leo hii kinaleta faraja kubwa na ustawi mkubwa katika SACCOS yetu. Sasa hivi tunajivunia sana sana sana, na tumekuwa ni mfano na wenzetu wanaiga. Marejesho asilimia kubwa yamekuwa ya uhakika. Tumeokoa zaidi ya milioni karibia 63 ambazo tulikuwa tuna uhakika kuzipata kwa mwezi. Sasa zinaingia bila shida yoyote, kwa sababu zinapitia hazina. Na niipongeze bodi pamoja na viongozi wote ambao mliwaweka madarakani. Tumetishiwa kwa asilimia kubwa, ikiwa ni sehemu mojawapo kwamba tutapelekwa mahakamani sijui wapi, lakini tukasema hapana, tutasimama na masharti, kanuni na misingi yote ya chama chetu cha Elimu SACCOS kuhakikisha mtu ambaye amechukua pesa na hataki kurudisha lazima arudishe.
Hata kama itakuwa kwa kupigwa mawe. Ndio maana mwanzoni wakati namtambulisha mwenyekiti wa mikopo nilisema ni chinja chinja, nilikuwa namaanisha amevaa bomu kwa niaba yetu sisi wanachama. Hapa tunapozungumza, wiki iliyopita ametoka Dodoma kuwafuatilia watu wanne ambao walihama kutoka hapa manispaa na kuhamia wizarani, lakini wafanye marejesho. Akasema hapana, naomba niwafuatilie, na sisi tukambariki. Na bahati nzuri wote wanne tayari wameingia kwenye makato, kwa tuna uhakika pesa zetu zitarudi. Naomba nitoe salamu kwa wale ambao wamebaki. Kwa bodi hii hatuna masiara na pesa za chama. Kwa bodi hii hatuna masiara na pesa za chama. Kama unajijua umechukua mkopo ufanye marejesho, jiandae, bodi inakuja mlangoni kwako. Jiandae, mamlaka husika ambazo tumekubaliana na wanachama zinakuja mlangoni kwako, ikiwepo na mkusanya madeni.